Nataka kuongea leo inahusu kila mtu. Nakuja kuongea kuhusu siku kuu ya hukumu ambayo iko inakuja. Nasema, sikiliza, wewe mwenye kukataa neno la Mungu, wewe mwenye kuzoea kudharau neno la Mungu. Wakati unaona neno la Mungu unapitisha. Wakati unaona neno la Mungu linakuja kwako unapitisha, unadharau. Wewe mwenye kudharau neno la Mungu. Nakuja kuongea na we kuhusu siku ya hukumu. Kila tendo mwanadamu eko anatenda leo yatahukumiwa. Kila maneno uko naongea leo iko na siku yake. Ninasema leo nakuja kuongea kuhusu siku kuu ya hukumu. Ile siku ya hukumu haiko mbali. Upende usipopenda, ile siku itafika. Ukubali au ukatae, ile siku ya hukumu iko inakuja. Useme ndio au hapana, ile siku ya hukumu iko inakuja. Na hakuna mtu mwanadamu yeyote mwenye kuwa na mwili, nyama, mifupa na damu ana uwezo wa kusimamisha ile siku au kubadilisha date ambayo Mungu alishapanga. Nakwambia hivi, siku kuu ya hukumu iko inakuja na haiko tena mbali. Siku ya hukumu imekaribia. Yesu anasema, naja upesi na ujira wangu, nimlipe kila mtu, kila mwanadamu, kila mwenye kuwa na pumzi, kila mwenye kuwa na mwili na damu na mifupa, kila mwanadamu, wakubwa kwa wadogo, wenye cheo na maskini na watajiri, kila mtu. Yesu anasema, naja upesi, niko nakuja karibuni, ili nimlipe kila mtu sawa sawa na matendo yake. Anaendelea anasema, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Maana yake yeye hukumu ambao atatoa hakuna mwenye anaweza kubadilisha. Yeye ndio na neno la kwanza na la mwisho. Yeye ndio Alfa na Omega. Sikiliza mpendwa, hiyo siku iko inakuja. Hiyo siku iko inakuja. Nitapenda kusoma katika Ufunuo sura 20 au 20 au 20 mstari wa 11 mpaka 15. Nisikilize vizuri ndugu mpendwa, wewe ambaye haunijuake. Jina langu ni Mchungaji Bienvenue Leon, maana yake karibu simba. Mimi niko simba kama vile bwana wangu ni simba wa kabila la Yuda, na mimi niko simba. Simba nakuja kunguruma leo. Nisikilize vizuri mpendwa, na nitakuomba kabisa kila siku ya posho ukuwe na muda wa kunifuata vizuri ku Facebook yangu au ku YouTube yangu Bienvenue Leon. Karibu sana mpendwa, nitafurahi sana ujiabone, unijoin. Mungu akubariki sana. Kila siku ya posho na 12 saa ya Texas, 12 o'clock, saa kuu, saa 6 kila siku ya posho. Karibu sana, najua kwamba utaendelea kufanya hivi. Mungu akubariki. Na kwa kuendelea na kuomba karibu, tafadhali tumia rafiki yako video hii na Mungu akubariki sana. Nisikilize. Nakuja kuongea kuhusu sikukuu ya hukumu. Nisikilize vizuri. Ufunuo sura 20 mstari wa 11 mpaka 15. Kisha nikaona kiti kikubwa cheupe cha enzi pamoja na yeye aliyeketi juu yake. Dunia na mbingu zikaikimbia uso wake, wala mahali pao hapakuonekana. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Nao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yaliyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, nayo mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Kila mtu akahukumiwa kulingana na yale yaliyoandikwa ndani. Kila mtu alihukumiwa kulingana na yale aliyoyatenda. Kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Mtu yeyote ambaye jina lake halikupatikana limeandikwa katika kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto. Amen. Na Mungu alibariki jina lake. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, Mungu wa uwezo, ninaomba Mungu ulibariki neno lako katika kinywa changu na likaingia katika sikio la mtu, ifike mpaka katika moyo na zamiri yake. Neno hili Mungu iwe na uwezo wa kuleta mabadiliko, ya kuleta uzima na kuleta woga wako ndani ya binadamu. Naomba Mungu ipatie uwezo na mamlaka, iguse, ipenye kabisa mioyo ya walio wako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba tawala, naomba Roho Mtakatifu, naomba uwezo wako tawala mwili wangu, roho yangu, akili, vyote Bwana, na muda hii naiweka mikononi mwako, na ule mwenye kusikia Baba, nimemuombea uwe pamoja naye, mupatie roho ya usikivu mwema, mupatie roho ya kutii, mupatie roho ya kukubali neno lako, mupatie roho ya kuamini neno ya kwamba ni kweli na ni kweli, ni kweli na ni amen. Baba, umwezeshe na utubariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, ongea, nena, ponya, gusa, bariki kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen na amen. Nisikilize rafiki yangu, hii ambayo unasikia ni sikukuu ya hukumu. Inawezekana sio mara ya kwanza kusikia mtu akihubiri kuhusu sikukuu ya hukumu. Inawezekana ulishawahi kusikia. Kama ulishawahi kusikia, ninakuja kukukumbusha. Na kama uyanisikiliza, napenda usikie. Na hata kama ulishasikia, fungua masikio yako, nisikilize. Hiyo siku ya hukumu inasikilika jina mzuri. Mungu atahukumu wazima na wafu, wenye haki na waovu. Tutaimba, tutakizunguka kiti cha enzi. Nisikilize. Kama kuna siku ya mubaya ya mwanadamu kuwapa hapa chini ya jua, ni ile siku ya hukumu. Nisikilize vizuri. Inawezekana haujue namna gani hiyo kiti kiko, na haujui namna gani vile hiyo siku kuu ya hukumu itakuwa. Nasema hivi, nisikilize vizuri. Kama kuna siku mubaya ambao mwanadamu hajawahi ona mu maisha yake, ni ile siku ya hukumu. Itakuwa siku mubaya sana, mubaya sana, na hata wengi watasema ingelikuwa heri na singelizaliwaka hata na singeliexiste kupatikana mbele ya hiyo kiti cha enzi, hiyo kiti cha hukumu. Nisikie vizuri. Kama unaona leo mtu anaishi vile anataka, ni kwa sababu haujui how terrible hiyo judgment will be. Kwa sababu haujui vile hiyo kiti kinatisha, haujui vile ile sikukuu ya hukumu inatisha. Ukaona mtu anaishi katika dhambi, anafanya vile anataka kufanya, anaishi vile anataka, ni kwa sababu haujue namna gani mtetemeko utakuwa kwa wale ambao watakuwa mbele ya hiyo kiti cha hukumu. Ni siku mubaya sana. Ninaomba Mungu asaidie we mwenye kunisikiliza sai, Mungu akuneemishi usipatikane mbele ya hiyo kiti cha hukumu cheupe kikubwa cha Mungu, usipatikane pale. Ndiyo maombi yangu kwako, sababu itakuwa siku ya mubaya sana. Narudia tena, itakuwa siku mubaya sana ya kutetemeka. Ona, itakuwa siku ambayo mwanadamu atatetemeka namna hajawahi tetemeka mu maisha yake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sababu wengi unaishi vile unataka, unazania kuna heri au baraka itakuja kwako. Mungu atusaidie. Sikia mpendwa, sikia mpendwa, sikia mpendwa. Hiyo siku iko inakuja. Sijue kwa nini na feel nirudilie kuwaambia pale namna gani itakuwa mubaya sana. Hautaweza kusimama kwa miguu yako. Kama ulishakuona unapata woga, unasikia miguu inashindwa kusimama, njoo hiyo siku. Kutakuwa woga, hatujue ile siku itakuwa na masaa ngapi ile siku ya hukumu. Njoo inaitiwa ni siku kuu, inaitiwa siku ya mwisho, inaitiwa siku ya hukumu ya mwisho. Njoo hiyo siku nakuja kukwambia hapa. Na kwa leo tangia sai niko naongea na we, hakuna binadamu anajua hiyo siku itakuwa siku gani, lakini napenda kuhakikishia itakuwa. Kwa wakati binadamu atajua siku ya hiyo siku ya hukumu mpaka kanisa linyakuliwe. Sababu leo tuko tunangoja kanisa kunyakuliwa kwenda mbinguni. Kanisa likishaenda tu kwenda mbinguni, kwa hiyo dakika tunaweza jua ni siku gani na saa gani ile siku kuu ya hukumu itakuwa. Nisikilize vizuri, sababu maandiko inasema baada ya kanisa kwenda mbinguni, ulimwengu na wale watachelewa watapitia kipindi kinaitiwa ziki kubwa au grande tribulation. Grande tribulation itakamata muda wa miaka 7. Mule njo Antikristo atatawala, mule njo mtakuwa chapa, na ile wakati njo kutakuwa njaa yenye haijakuwa mudunia, kutakuwa mauaji ambao haijakuwa, itakuwa wakati ya chuki ambayo haijakuwa mudunia. So baada ya ile miaka 7 Yesu atarudia duniani na wale watakatifu ambao walinyakuliwa watarudia kwa vita ya Armagedoni. Njo pale Yesu atampoteza ule mpinga Kristu kwa pumzi yake, na baadaye Yesu atafanya utawala wake wa miaka 1000. Miaka 1000 pale inakuwa deja miaka 7 ya Grand Tribulation, baadaye kunakuwa miaka 1000. Baada ya miaka 1000 pale, kisha ile miaka 1000 ndio sasa kutakuwa ile siku kuu ya hukumu. Ndio ile siku kuu ya hukumu na kuja kuongea na wewe leo hapa. Na kitu moja unapenda kuelewa mpendwa, nimesikia watu wengi wanaongea juu ya ile siku kuu ya hukumu. O, wenye haki watakuwa kushoto au kulia, na wabaya watakuwa kule mkono ya kule, mtakuwa munaonana. Habiwezi, haiko vile unawaza. Jugement haitakuwa vile wenye haki kule na babaya huko, habiwezi kuwa vile. Peko separation mkubwa ya jugement ya wale wenye watenda mema, wenye haki, wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna miaka 1007, miaka 7 na 1000 njo separation ya jugement ya hukumu ya wenye haki na wale wasioamini Mungu. Sikiliza, ona, uamini au ukatale, haya mambo niko nakwambia yatatendeka. Usiporekebisha maisha yako utayaona itatendewaka. Wenye haki watakuwa rekompense, watapewa taji, watahukumiwa haki. Ni ile wakati kanisa linanyakuliwa.
Baada ya pale ndio kutapita ile miaka 1007 kwa kufikia hukumu ya waovu, yao itakuwa ya pili. Sasa unisikilize. Biblia inasema katika Ufunuo sura 20 mstari wa 12, na vitabu vikafunguliwa, pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Nisikilize vizuri. Watu watahukumiwa sawa sawa na matendo yenyewe kwa wanatenda. Neno la Mungu linasema, sikia nikwambie, kila maneno ambayo uko unaongea haipotei, imeandikwa, imeandikwa. Utatoa ripoti ya maneno yako, utaenda kutoa ripoti ya matendo ambayo uko unafanya leo. Yote uko unaongea waziwazi, yote uko unaongea katika siri, maneno yote machafu uko unaongea, utatoa ripoti ile siku iko inakuja, iko inakungoja. Maneno uko naongea na matendo yako iko inakungoja, haijapotea. Unaweza kuwa umeisha saulika, unasaulika maneno uliongeaka ile siku, unasaulika maneno ulishasema, umesahau yote, matusi na madharau, umeshasaulika. Napenda kukuambia hivi, wewe umesahau, lakini yameandikwa katika kitabu cha hukumu. Yameandikwa maneno yote machafu umetoa kinywani mwako, yameandikwa, hayazimika, hayapotea. Kile kitabu hakitapotea, hakitaoza. Maneno yako yote na matendo yako yote inakungoja, yanakungoja ile siku ya hukumu. Na najua nakuja kuongea na we mtoto ya Mungu, nisikilize vizuri. Mungu anakupenda sana kwa kuleta kutuambia kuhusu sikukuu ya hukumu. Mungu kama anatufunulia sababu ametupenda. Hapendi hata mtu mmoja hapitie hiyo siku. Nakwambia tena, itakuwa siku ya mubaya. Usitamani kuona hiyo, usitamani kuona ile siku, usitamani. Usilote hata, usikuwa hata na ndoto ya hiyo. Ni siku mubaya. Wakati wa kurekebisha mwenendo wako ni leo. Wakati wa kutengeneza matendo yako na maneno ya kinywa chako ni saa hii. Sikia, nasema ni sasa hivi. Nasema ni sasa hivi. Ona, kama nakwambia wakati wa kutengeneza ni sasa. Yesu akichakuja kuchukua kanisa, hii wokovu mtaitafuta, haitapatikana. Wahubiri wenye mko na wazarau leo, nisikie vizuri, nisikilize vizuri, nisikilize, nisikie. Yesu akisha kuja kuchukua kanisa lake, wale waliookoka wakinyakuliwa kwenda mbinguni, wokovu itakuwa vigumu kuipata. Sijasema watu hawataokoka, sijasema watu hawataokoka wakati ya grande tribulation. Nakwambia itakuwa vigumu ambayo haukuwa na wazia vile wokovu iko. Utakatwa vidole, utakatwa mapua, watakutesa vibaya kwa ajili ya wokovu. Nasema itakuwa vigumu, itakuwa vigumu sana. Très difficile d'être sauvé ce jour-là. It will be very hard, difficult to be saved. Nisikie mtoto ya Mungu, nisikilize vizuri. Muda ni huyu ambayo Mungu eko nakupatia ili utengeneze maisha yako, ili urekebishe mwenendo wako, ili uache maovu, usiingie kipindi cha grande tribulation, kisha uende tena uingie kipindi cha hukumu ya mwisho.
Usitamani kuona hiyo. Tengeneza mwenendo wako haraka iwezekanayo. Ninakwambia matendo yote uko unafanya yameandikwa. Yameandikwa. Okay, acha tu nisome hapa. Neno la Mungu linasema, Yesu anasema la parole que j'ai annoncée, maneno ambayo ninawaambia, maneno ambayo munasikia ndiyo yatakao wahukumu watu siku ya mwisho. Maneno yote iko inaingia kwa masikio yako ndiyo yatakuhukumu. Fanya angalisho na maneno uko unapokea. Sikia nikuambie kitu moja, Mkristo rafiki yangu. Mungu hawezi kukuuliza kitu ambacho hakukupatia. Nasema hivi, Mungu hawezi kukuuliza kitu ambacho hakukupa. Kumbuka habari ya watu walipokea talenta. Kama unapokea neno la Mungu, Mungu atakuuliza yale yale maneno ambayo uko unasikia. Yesu anasema ni yale maneno ambayo mimi nimesema, ambayo Yesu anaongea. Ni kusema maneno yote ambayo yaliingia kumasikio yako ndiyo yatakuhukumu siku ya mwisho. Siku iko inakuja rafiki yangu. Rekebisha mwenendo wako. Rekebisha mwenendo wako. Oh, Baba utusaidie sana. Unaona hapa niko naongea, mimi nasikia na woga inaniingia katika mwili. Nasikia woga. Niko nasikia baridi, woga. Nakuwa naona kama vile ile siku inafika. Maombi yangu ni Mungu akusaidie tena. Usifikie ile siku ya hukumu, ni siku mubaya. Usifikie, ni heri wakati wale watakuwa wanahukumiwa, wewe uko katika Yerusalemu mpya, uko katika mbingu, uko naimba shangwe na haleluya. Ndiyo maombi yangu, usifikie hiyo fasi, ni fasi ya mubaya. Nitakwambia ni watu gani ambao watakuwa pale. Mungu atusaidie sana. Sikiliza. Sikiliza, neno la Mungu linasema watu watahukumiwa sawasawa na yale yaliyokuwa yameandikwa katika vitabu. Nisikilize. Kila neno ambayo umeongea, maneno yote unaongea kwa muzaa. Ndio maana chunguza maneno ya kutoka mkinywa chako, yatakuletea hukumu, itakufikisha fasi ya mubaya. Chunguza maneno ya kinywa chako, maneno yote ambayo unaongea, hata ukuwe katika hasira, hata kama walikuchokoza, hata kama walikufanya uongee, chunga maneno ya kinywa chako, uyachunge. Ukaongea vibaya ni kama vile uko nabeba kisu unaanza jichinja mwenyewe. Ile maneno ya mubaya, jichunguze sana. Ndio maana neno la Mungu linasema zungusha ulimi wako mara 7 kabla ya kutoa neno. Uwe haraka kwa kusikiliza, bali usiwe haraka kwa kutoa neno lako, kwa sababu maneno yote uko naongea yameandikwa. Nakwambia tena, yote unaongea imeandikwa katika kitabu cha hukumu. Jina lako liko pale, limeandikwa. Huyu ni mtu fulani alisema hivi, alizarau, aliteta, yote yameandikwa, imeandikwa, yameandikwa. Mungu anisaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, acha nikuambie kwanza, pete inawezekana unawazia ni watu wengine, na watu ambao watasimama mbele ya hiyo kiti cha hukumu ya mwisho, sikukuu ya mwisho. Nilikwambia tujui itakuwa masaa mangapi. Mtakuwa ni watu wa dunia mzima, watu wa kila kabila watakuwa pale. Nasema watu wa dunia mzima watakuwa mbele ya hiyo kiti cha enzi. Watu wote watakuwa pale mbele ya hiyo kiti cha enzi. Wazungu watakuwa pale, weusi watakuwa pale, watu wenye weko yellow watasimama mbele ya kiti cha hukumu.
Ni wale wote ambao hawakumkubali Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wale wote ambao weko na maisha vuguvugu. Leo uko mtu mzuri, kesho uko mubaya. Wote ambao wamekataa ukweli, wote ambao walikataa neno la Mungu, wote wenye dharau, wote wenye kiburi, wote washerati, wamwizi, waongo, wenye kuteta watu, wanafiki wote watasimama mbele ya hiyo kiti cha hukumu. Mbele ya kiti cha hukumu. Ile siku inakuja haraka. Ile siku inakuja haraka. Wachawi wote watasimama pale. Wenye kuchiteko na Bwana anaenda kukuzini kule nje, atasimama pale. Wanawake wote wasio watii waume zao watakuwa pale. Haijalishi banakuitaka mama kiongozi mkanisa, hata kama banakuitaka mama muombaji, usipomheshimu mume wako, sikia, usipokubali kutubu, utakuwa pale. Watu wa kila kabila watakuwa pale, wazungu, weusi, wenye kuwa yellow, watu wenye kuwa na ngozi ya red, ya mwekunda watasimama pale. Wakubwa kwa wadogo, watajiri kama vile maskini watasimama mbele ya hiyo kiti cha hukumu, ikiwa wakumpokea Yesu na kama walikuwa wanaishi katika dhambi, watasimama mbele ya kiti cha hukumu. Watu wenye cheo na wale wasiokuwa na cheo, wafungwa na kwa wale walio huru watasimama mbele ya hiyo kiti cha hukumu. Wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo. Sikiliza nikwambie, ni siku ya mubaya inakuja haraka. Nasema tena, ingelikuwa heri unaposikia sauti ya Bwana sai, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu hakawii kutimiza maneno lake. Mungu hakawii kutimiza ahadi yake. Neno la Mungu linapotoka katika kinywa cha Mungu haliwezi kurudia pasipo kutimiza mapenzi ya Mungu. Mungu amesema siku ya hukumu inakuja, na ni kweli itafika. Ni kweli ile siku iko inakuja. Siku iko inakuja, rafiki yangu. Ni siku mubaya. Ni siku mubaya kwako usiporekebisha mwenendo wako. Ni siku mubaya. Ona, vyote uko unaona, vyote unaona dunia ni vya kupita, vyote. Vyote. Usikubali ile ndoa yako ikukoseshe mbingu na uende ujikute mbele ya kiti cha enzi. Kuna vitu mingi vya kupoteza watu. Kuna vitu mingi vinafanya watu watajikuta mbele ya hiyo kiti cha enzi na watalia yowe na watahuzunika na watashangaa namna gani wamejikuta mbele ya hiyo kiti cha enzi. Njoo hiyo siku ambao watu watasikia maneno yenye itatoka mkinwa cha Yesu, watu watashangaa sana. Watashangaa sana. Nisikilize vizuri. Njoo hiyo siku watu watamwambia Bwana, sababu ya woga, sababu ya mtetemeko ambao watakuwa nao, watakuwa terrified too much. Mtu ataogopa woga ambao mwanadamu hajawahi pata. Sikiliza mpendwa, sikiliza rafiki yangu, wewe mwenyewe kunisikiliza, wewe mwenyewe unaingiaka mkanisa, wewe ona, nasema sio bahati mbaya unabahatika kusikia mahubiri kama na hii. Ndiyo wakati Mungu alipanga ili usikie neno hili kwa ajili ya wewe kurekebisha mwenendo wako, kwa ajili ya kuacha matendo yako mabaya, ili uache mwenendo wako mchafu na ukumbatie mapenzi ya Mungu, ili uache maneno ya mbaya na ukumbatie neno la Bwana. Sikiliza nikwambie, watu watashangaa maneno ambao Yesu atasema, sababu woga mwanadamu atakuwa nayo. Atamwambia Bwana, Bwana, si nilikuwa natenda mema, Si nilikuwa naingia mukanisa, si nilikuwa naomba kwa jina lako, si nilikuwa nafukuza mapepo kwa jina lako. Sikiliza nikwambie, si nilikuwa nafanya miujiza kwa jina lako, si mimi nilikuwa naingia mukanisa ya pasteur mchungaji X, kanisa ambayo nilikuwa naingia, mimi nilikuwa mama kiongozi, mimi nilikuwa bibi ya pasteur, mimi si nilikuwa mchungaji. Watu watamwambia Yesu vitu vyote wa mzuri wanajua. Watu watamwambia vya mingi kumkumbusha Yesu. Ndio maana niko nakwambia rafiki yangu, rekebisha hiyo siku, hakutakuwa muzaa, hakutakuwa muzaa, hakutakuwa muzaa, na hakutakuwa ta, banasema a drop of mercy or forgiveness. Hakutakuwa ta doa ya msamaha ile siku, hakuna msamaha itakuwa pale. Ndio maana nakwambia maneno ambayo watu watashangaa, Bwana Yesu ataambia watu itakuwa ya kutisha sana. Watu watamkumbusha vyote wanajua juu ya kanisa. Wengine watamkumbusha vile walikuwa wanahubiri. Wengine watakumbusha vile walikuwa wanasaidia yatima. Na Yesu atawaambia, neno la Mungu linasema, Yesu anasema nitawaambia waziwazi, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu, kwa maana sikuwajua nyinyi hata siku moja. Nisikilize mpendwa, nisikilize rafiki yangu, nisikilize wewe mtu wa Mungu, nisikilize wewe Mkristo. Mungu akija anasema toka mbele yangu, sikukujua hata siku moja. Yule mwenye alipaswa kukutetea, yule ambaye ulikuwa unamtumainia msaada wako, yeye ndio iko na neno la mwisho juu ya maisha yako. Afike akwambie neno ambayo haukuwa unatarajia kusikia. You didn't expect to hear such word from Jesus' mouth. Haukuwa anawazia Yesu kusema hiyo neno. Akwambie toka mbele yangu, sikukujua hata siku moja. Acha nikuulize, nisikie vizuri. Ndio maana nakwambia sio bahati mbaya wewe kubahatika kusikia neno hili. Sijue utavunjika moyo namuna gani, sijue namuna gani sijue utalia namuna gani, sijue nani atakutetea tena hiyo wakati. Nani atakutetea hiyo wakati? Nani? Mchungaji wako hawezi kuwa pale, baba yako hatakuwa pale, mama yako hatakuwa pale, rafiki yako hawezi kuwa pale, mjomba yako hatakuwa pale, dada yako au kaka yako hawatakuwa pale. Ni wewe na matendo yako. Sikiliza, sikiliza vizuri mpendwa. Wewe mwenyewe unapenda kulewa usiku na mchana. Wewe mwenyewe ambaye ulipoteza woga wa Mungu, nisikie vizuri. Sikiliza vizuri. Wewe mwenye kuwa vuguvugu maisha mawili, wewe mwenye kupenda kukumbatia unafiki wako, nisikilize vizuri. Neno hili Mungu alitaka nikuletee wewe, sababu Mungu eko na lazima yako saa hii. Sikia, hitokele wakati utalia namuna gani? Hapana mtetezi mwingine, hakuna. Njoo inaitiwa siku za mwisho, inaitiwa matumaini ya mwisho. Rafiki yangu, kama unajipenda, sai niko naongea na wewe, utaanza kutubu na kumlilia Mungu akusaidie. Utamlilia Mungu akuondolee dhambi zote na utarekebisha mwenendo wako. Sai niko naongea, kama kweli unajipenda, kama kweli unapenda kuishi milele, kama kweli unapenda kuona uso wa Mungu, kama kweli haupendi kupitisha milele yako katika ziwa la moto, wakati niko naongea hapa, Mahubiri hii maneno yenye kutoka mkinywa changu inatoka mkinywa cha Yesu, kwa maana ni yeye aliongea. Maneno hii yalipashwa kugusa roho yako, yalipasha kukupatia woga, ulipasha kuwa natetemeka saa yuko nanisikiliza. Mimi najua Roho wa Bwana iko anagusa roho yako, ninajua hiyo. Hii ni maneno ya Yesu yanapashwa kugusa moyo wako. Ukakatala kutubu au kujirekebisha ni kama unajichukia. Sababu gani kujichukia mwa hiyo kiwango? Sababu gani unajikataa mwa hiyo kiwango? Mungu anakutaka. Ile siku ya hukumu itakuwa siku mubaya, mubaya sana rafiki yangu, mubaya sana. Toka mbele yangu sikukujua, toka. Kumbuka siku ngapi unapoteza kwa maombi masiku. Unapitisha muda kwenda kanisani, unapitisha muda kusoma Biblia, lakini ile siku akuja kwambie ondoka. Mpendwa, unajua mwenendo wako kama vile nazoea kusema, unajijua vizuri, unajua matendo yako, unajua maneno ambayo unaongeaka zaidi wakati uko na hasira au wakati uko pasiri kwenye hakuna mtu anakujua, penye peko watu ambao hawakujui kama uko Mkristo, unajua maneno yanatokaka mkinywa chako. Sikiliza, muda umefika ya wewe kurekebisha maisha yako. Saa inafika ya wewe kutubu dhambi zako. Saa inafika ya wewe kumtafuta Yesu. Anasema mkinitafuta kwa roho yenu yote nanyi mtanipata. Mtafute Bwana, mtafuteni Bwana, maana Bwana yupo karibu. Mwiteni Bwana kwa maana yupo karibu. Mtafute, mtafute Bwana, mtafuteni Bwana maana amepatikana. Rafiki yangu, ndiyo muda mzuri. Saa inafika, saa inafika, saa inafika. Usije kusema kwamba sikusikiaka. Mungu ana sababu ya wewe kujua neno hili leo na saa hii. Sekre zako zote, siri zote unazo zitafunguliwa hiyo siku. Nisikie, nisikilize vizuri, nisikie. Acha nipandishe microphone. Nisikie vizuri. Siri yote uko nayo yene wazazi yako hawajui, siri zako zene watoto yako hawajui, siri yote uko nayo yene bwana yako hakujui, hajui hata. Siri yene uko nayo yene bibi yako hajui, siri yene wa ndugu yako hawajui. Nakwambia siri zote zitafungulia wazi. Nisikilize vizuri, nisikilize rafiki yangu, nisikilize. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Siri zote, siri zako zote zitakuwa wazi. Na njoo hiyo siku mwanadamu atapata aibu ambao hajawahi pata tangia alizaliwaka. Nasema ni siku ambao mwanadamu atapata haya, la honte et shame. Tangia ulizaliwaka haujawahi pata haya kama na hiyo. Aibu moja kubwa itakuwa pale, aibu ya ajabu, na itakuwa haya sana. Leo bakuone uko Mkristo, kisha bakuone unasimama siku ya hukumu pamoja na waovu. Uko mtumishi wa Mungu, lakini ile siku ya hukumu na wewe ukuwe pale, itakuwa aibu sana, itakuwa aibu sana. Utapata haya, utapata haya. Na nikwambie watu watakuwa pale tangia wakati Mungu aliumba mbingu na dunia, tangia wakati wa Adamu mpaka ile siku, watu wote walioishi chini ya jua ambao hawakumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wote walikataa ukweli.
Tangia wakati wa Adamu mpaka ile siku ya hukumu, wote walikataa neno la Mungu, wote waliishi maisha ya dhambi, watakuwa mbele ya hiyo kiti cha hukumu, watajikuta pale wote wote. Hakuna hata moja anaweza kuescape au kueshape. Hakuna njia ya kueshape, kuesquive, no way, ya pas moyen. Asema oh, acha nifichame. Hakuna kwenye utafichama, hakuna kwenye utafichama, hakuna, hakuna. Nakwambia siku ya hukumu ya mwisho iko inakuja. Hakuna mwenye atasema hapana, mie sitaenda simama mbele ya hiyo kiti cha hukumu. No one, no one at all. Hakuna hata mtu moja, hakuna resistance, hakuna, hakuna. Ni weye na maneno yote ambayo uliongea, weye na matendo yako yote ambayo ulitendaka tangia siku ulizaliwa mpaka ile siku, mpaka ile siku. Mungu akusaidie sana rafiki yangu. Hapa niko naongea na wewe. Uko naomba Mungu, mwambie Baba unisaidie. Baba unisaidie. Baba unisaidie. Baba unihurumie. Baba uniongoze. Bwana Yesu tawala maisha yangu. Bwana unihurumie. Mungu nisamee zambi zangu zote. Samee maneno yote yaliyotoka kinywani mwangu. Nilikwaza wengi, nilizarau wengi, niliteta watu, nilikuwa munafiki, niko mwizi, niko muongo, niko mzinifu na sharatika kila siku. Mungu unisamee. Mimi napenda sana ulevi na kunywa droge kila siku, niko munyang'anyi, niko mubaya. Mungu nisamee. Kama uko unanisikia sauti yangu na hapa ningali naongea, usichunge nifike mwisho, sababu saa zinaisha, hatuna tena wakati wa kupoteza. Message hii nakuya kupatia ni urgence, emergency ya haraka sana, ni haraka sana ya mtu kurekebisha haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo. Sikiliza nikwambie, nilikwambia tena, napenda nikwambie, chunguza maneno ya kinywa chako. Maneno yote ambayo ilishatoka mkinywa chako yote yameandikwa katika kitabu cha uzima. Matusi yote, madharau yote, maneno yote ya kiburi ambayo iko natoka ndani ya kinywa chako. Na Yesu anasema yene kuchafua mtu sio yene kuingia, bali ni yene kutoka. Yene na kuchafua ni ile maneno iko natoka ndani mwako. Wakati unakuwa na hasira, ujue ni maneno gani unaongeaka, au wakati uko katika siri, unajua vile unaongeaka. Uongo, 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 kusema bongo. Sikia, jirekebishe, jirekebishe rafiki yangu, ninakuomba kwa upendo wa Mungu. Wasema uongo wote, uongo utakuwa pale, imeandikwa rafiki yangu, maneno yote ulishasema, maneno yote. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Sababu ya muda ninaona nitaachia hapa, nitaendelesha tena parti ya pili, sababu nina mengi ya kuongea juu ya hiyo siku kuu ya hukumu. Kuna mambo mengi yatatendeka sana hiyo siku ambayo hauko unawazia. Sasa rafiki yangu, mimi nafika kumwisho kwa siku ya leo. Natafuta kuomba mimi na wewe. Tafuta kuomba na wewe. Ujiangalie kwanza maisha yako. Siku zinakuja. Siku zinakuja. Siku zinakuja. Ujiangalie maisha yako rafiki yangu. Ujiangalie. Angalia mwenendo wako, ujitie kwanza kubalance. Jitie kubalance. Ni kweli kama unajipenda kweli, ukajitia kweli kumuzani, ukiangalia neno la Mungu na matendo yako na maneno yako, utaona kwamba mkuki utaanguka ngambo yako, kwamba hauko munjia ya Mungu. Ni kweli Mungu anataka niombe na wewe. Fungua macho yako mahali ulipo, fungua moyo wako na mtizame Yesu, ili mimi na wewe tuweze kuomba.
Usizarau kipindi hiki. Mungu eko njoo anakutaka wewe. Mungu anakutafuta wewe na nyumba yako. Mungu anataka niombe na wewe kwa hiyo dakika. Mahali pote uko, tia moyo wako tayari ili tuombe na wewe. Nakwambia tena, sio bahati mbaya wewe kubahatika kusikia neno hili. Mungu anaweza sikia maombi yako mahali ulipo. Mungu anaweza akakujibu mahali ulipo. Mungu eko tayari kukusamehe dhambi zako. Ndio maana alimtoa Yesu hakufe kwa ajili yako. Mpendwa, damu ya mwana kondoo ya Yesu Kristo yalitiririka msalabani ni kwa ajili yako. Kwa maana jinsi hivyo Mungu alivyoupenda ulimwengu, na hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno la Mungu linasema, bali mwana wa Adamu hakuja ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ili ulimwengu upate kuokolewa kupitia yeye. Hakuja kwa ajili ya kukuhukumu, alikuja kwa ajili ya wokovu wako. Na Mungu hataki usimame mbele ya hiyo kiti cha hukumu. Mungu hataki uwe hiyo fasi. Basi funga macho tuombe. Napenda kuomba maombi ya kuomba msamaha. Na wewe ambaye haujampokea Yesu, napenda kuomba pamoja nawe. Nifuate kwa maombi mpendwa, kwa imani ukimtizama Yesu. Sema baada ya mimi. Bwana Yesu, Bwana wangu Yesu Kristo, ninakuja kwako leo nikitambua kwamba niko mwenye dhambi na matendo yangu na maneno yangu hayalingani sawa na neno lako na maandiko matakatifu. Bwana Mungu wangu, unisamee kwa dhambi zangu zote. Ninatubu dhambi zangu zote. Unihurumie Bwana, unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa huruma yako mwingi, niwe safi na niwe mweupe hata kuliko seluji. Baba Mungu, usihesabu makosa yangu, bali kwa kadiri ya huruma yako uniondolee maovu yangu. Nitakase kweli ukiniosha kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba Mungu nishike mkono. Bwana Yesu, ninakuamini leo. Ninakukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jina langu na liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nipatie mwisho mzuri. Nishike mkono wangu. Shetani, mimi si wako. Uhusiano wangu na wewe umeisha sahi. Nimekuwa wa Yesu, nimekuwa katika familia ya Wakristo. Bwana wangu, nipatie marafiki ambao wanaokuheshimu kwa jina la Yesu. Asante Bwana, ninaamini na ninakiri ya kwamba nimeokoka leo na nimeingia katika familia yako kwa jina la Yesu. Na wewe mwenyewe kuishi katika dhambi, na wewe mwenyewe kutaka kuacha dhambi zako, acha tuombe mimi na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea dada yangu huyu na huyu kaka na huyu rafiki. Mungu, unajua roho yake, umejua mwenendo wake na umejua madhaifu yake. Baba, umsamee kwa huruma yako, mtakase awe safi, muondolee dhambi zake zote. Baba, ondoa maovu ndani ya moyo wake, mtakase awe safi, awe mweupe. Mabaya yote ambayo aliyonena na yale aliyotenda, Baba, uyaondoe maishani mwake. Mpe maisha mazuri, huruma yako yaonekane katika maisha yake. Baba, umpatie mwanzo mzuri. Bwana, mfinike kwa damu yako ili dhambi zipate kuondoka na shetani asipate nafasi ya kumjaribu tena. Baba, umpatie nguvu. Baba, umjaze na Roho Mtakatifu. Rehema zako na huruma yako ifuatane pamoja naye. Baba, umtetee. Baba, umsimamishe. Baba, umupe hekima. Baba, umupe maarifa ya kuheshimu neno lako na kuishi vile wewe unataka, katika jina la Yesu. Mungu akupatie ushindi. Mungu akutetee. Mungu akupiganie. Mungu akufinike kwa damu yake. Neema ya Bwana iwe juu yako. Baraka za Bwana ifuatane na wewe. Huruma zake Ziwe juu ya maisha yako, na kutakia baraka, na kutakia amani, na kutakia furaha ya kweli. Mungu akupe marafiki wenye kumheshimu. Mungu akupe kanisa mzuri. Mungu akupe roho ya kujitayarisha, ya kuwa tayari katika jina la Yesu Kristo. Kweli nakuombea mwisho mzuri. Ninaomba Baba kwa upendo akuandike katika kitabu cha uzima na abadilishe matendo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtoto wa Mungu anisaidie kusema amen, amen, amen na amen. Sawa, shalom wapendwa, nafurahi sana kwa kunifuata tangia mwanzo mpaka sai. Mungu akubariki wewe unakubali kuomba. Najua maombi hii kuna vitu vikubwa vimetendeka katika ulimwengu wa kiroho. Mungu akubariki kabisa. Basi unisaidie kutumia mwingine video hii, jiabone ku konte yangu Facebook na YouTube. Bienvenue.